Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, hivi ulishafahamu ni kwa nini ALIKIBA hana follower hata moja? I mean, unafahamu ni kwa nini ALIKIBA hajamfollow mtu yeyote yule kwenye mtandao wake mama zaidi ule wa Instagram? Huenda ikawa ni ngumu sana kwa kweli kuifahamu, lakini HAS BILLION ninamsogeza very close to you, na lengo langu mimi ni kuhakikisha kwamba unafahamu kila jambo ambalo limeongelewa na ALIKIBA kwenye exclusive interview muda mchache ambao umepita, wakati anafanya hiyo exclusive interview na moja kati ya redio kubwa zaidi hapa nchini Tanzania, especially kwenye kipindi maarufu zaidi kinachofahamika kama The Playlist ya Times FM. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea ndani ya HBTV, make sure umesubscribe na make sure umebonyeza pia alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe ili ujipatie habari zote mara punde zinapokuwa zimejitokeza. Naomba niupeleke moja kwa moja kwenye story kamili, namna ambavyo ALIKIBA amefunguka na kuweka wazi ni kwa nini hajamfollow mtu yeyote ule kwenye ukurasa wake mama zaidi ule wa Instagram. And this is how we begin.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
E bwana, msanii wa mziki wa kizazi kipya nchini Tanzania, namzungumzia ALIKIBA, amefunguka wazi kabisa na kuweka mambo yote vile ambavyo alikuwa anapaswa kufanya juu ya ni kwa nini hajaamua kumfollow mtu yeyote kwenye akaunti yake mama zaidi ya Instagram. Na kama bado hujapata airtime maybe ya kufuatilia kwenye akaunti yake ya Instagram, anatumia kwa jina la Official ALIKIBA, Official ALIKIBA likiwa ndo jina lake pekee ambalo amekuwa akilitumia kwenye mitandao mingi zaidi ya kijamii na especially mpaka kwenye huu mtandao mama zaidi wa Instagram ambao ndo tuko tunaongelea right now. Kwa mjibu wa kile ambacho ALIKIBA amekizungumza, ALIKIBA ameweka wazi na kusema kwamba yeye kwa upande wake hajamfollow mtu yeyote yule kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram, na sababu kubwa zaidi ambazo zimemfanya asimfollow mtu yeyote yule kwenye ukurasa mama zaidi wa Instagram ndo hizi ambazo ninaenda kukusogezea moja baada ya nyingine. Sababu ya kwanza kabisa, ALIKIBA amesema kwamba kipindi cha nyuma alikuwa amefollow watu wengi zaidi, na kipindi ambacho alikuwa anafollow watu wengi zaidi ndio kipindi ambacho watu hao hao pia walikuwa wanamfollow back kwa kiasi kikubwa, mpaka akawa anashangaa na kujiona kwamba mimi ni mtu wa aina gani kuwa na idadi kubwa ya watu kama hao ambao wamekuwa wakinifollow. Na mara baada ya ALIKIBA kuweza kuwa anashangaa na kujijengea maswali mengi zaidi kichwani mwake, ilimchukua muda fulani kuweza kutafakari ni nini afanye ili kuweza kugundua ni watu wa aina gani ambao wana mapenzi ya kweli na ALIKIBA. So ALIKIBA kwa mujibu wa kile ambacho anakizungumza right now kwa upande wake, yeye anasema kwamba mara baada ya kuweza kugundua kwamba watu wengi wamemfollow na wamemfollow mara baada ya yeye kuweza kuwafollow wengi zaidi, basi ikabidi aweze kupima uwezo. Je, ni kweli wale watu wameamua kumfollow wakiwa na mapenzi ya kweli ama wameamua kumfollow kwa sababu yeye pia amekuwa akiwafollow na kulike picha zao? So ALIKIBA alichoamua kufanya ni kuamua ku-unfollow wote, yani ali unfollow mtu mmoja baada ya mwingine, akamalizia na mdogo wake ambaye ni ABDUKIBA, akaenda mpaka kwa mashemeji, ndugu jamaa na marafiki wote ambao walikuwa amewafollow wote, akawa unfollow bila kujali ni nani ambaye ana cheo cha aina gani pia. Lakini kama itoshi pia ni kwamba ALIKIBA aliweza kuchukua airtime mpaka ya ku-unfollow mabosi wake. Ni kitu ambacho nilichokisikia kwa mara kwanza ningesema bana, hii moja kati ya story ambazo zinaweza zikashangaza watu walio wengi zaidi, ama zikawa ni za ajabu, ama ambazo hazijazoeleka kwa namna moja ama nyingine. So ALIKIBA aliamua ku-unfollow mabosi wake wote pia ambao walikuwa wamewafollow, na ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo viliweza kutengeneza mshkeli fulani hivi, watu walikuwa hawaelewi ni kwa nini kijana wao anafanya mambo fulani kama haya. Ni aje Alikiba? Watu wakawa wanajiuliza mambo mengi zaidi, lakini as time was running out, Alikiba hakujali hiyo, so akaendelea ku unfollow mmoja baada ya mwingine, na at the end akajikuta kwamba amebaki na zero a following, yani alikuwa amebaki hana chochote kile, yani ni namba 0 tu kwa watu ambao alikuwa amewafollow. Hivi ndivyo ambavyo hali halisi ilijitokeza kwa upande wa Alikiba mpaka kufikia hatua ya kutokuwa na mtu hata mmoja ambaye amemfollow. Lakini pia kama itoshi ni kwamba Alikiba ameweka wazi pia moja ya sababu kubwa zaidi ambazo zilimpelekea yeye kuendelea kufanya hivyo, ikiwa ni hiyo ambayo nimekutajia, na hii pia ni sababu ya pili ambayo Alikiba ameitengeneza anakuiweka hewani kabisa kwenye exclusive interview hii ambayo ilikuwa inafanyika. E bwana, kufollow watu wengi haina tofauti na sawa na kubembeleza watu wakupende wakati kiuhalisia wao hawakupendi. Mimi nisingeendelea kupenda watu ambao hawanipendi wakati sioni effect yoyote ile ambayo inaweza ikathibitisha kwamba hawa watu kweli wananipenda, na wacha niendelee nao kama sehemu ya watu ambao wananipenda. Hivi ndivyo ambavyo Alikiba alikuwa anazungumza zaidi, lakini pia moja ya sababu zaidi ni kwamba yeye hatamani kuendelea kufuatilia maisha ya watu, wanafanya nini, wamekula nini, wamelala wapi, lipi ni lipi, lipi sio. Hivyo ndo vitu ambavyo yeye kwa upande wake hatamani kuviona kwenye maisha yake, yani hahitaji hata kuvisikia. Anatamani kuona tu anafanya kazi 24/7, anajitahidi pia kupelekea watu ambao wanahitaji baadhi ya vitu kwa upande wake anawapelekea. So yeye anahitaji kufanya vitu vyake private bila kuingiliwa na maisha ya watu wengine, especially wale ambao wamekuwa kifeki zaidi kwenye mitandao ya kijamii. Alikiba anakuambia watu wengi ambao wanaonekana kwenye mitandao ya kijamii sio wale watu ambao wanakutana nao mtaani. Yaani utamkuta mtu ana maisha fulani hivi, maisha makubwa, lakini kiuhalisia hakuna life ya design hiyo kwa upande wa Alikiba. Kwa kile ambacho alikuwa anakiongea, akasema mimi hayo maisha ya kukaa watu wanaigiza ndo maisha ambayo sitamani kuyasikia, sihitaji kuyaona na sitaki hata kuona ni nini ambacho kinaendelea kwenye maisha yao. Alikiba amefunguka kwa namna moja ama nyingine, namna ambavyo yeye binafsi hahitaji kuona mfumo wa maisha wa watu ambao wamekuwa wakiafeki zaidi kwenye mitandao unaenda kuyaafect pia maisha yake kwenye mfumo wa maisha ya kila inapoitwa leo. Na hivyo ndivyo ambavyo Alikiba alikuwa anaendelea kufunguka juu ya namna ambavyo yeye binafsi ameamua kutoa follow watu kwenye mitandao ya kijamii zaidi. Lakini kama itoshi, pia Alikiba alitandikwa baadhi ya maswali, ni kwa nini watu wengi wamekuwa wakikusema vibaya, especially kwa kile ambacho umeamua kukifanya cha kuwa unfollow watu wote hao. Alikiba kwa upande wake yeye aliamua kuweka wazi bila hata kupoteza muda. Akasema mimi siwezi nikababaishwa na maneno ya watu wanayoyasema eti kisa mimi sijawafuatilia kwenye mitandao yao kijamii. Mimi nina maisha yangu, wao wana maisha yao. Ninafanya ninachokipenda, wanafanya pia wanachokipenda. So haiwezi kaniumiza kichwa kukaa najiuliza ni nini nifanye, wapi niende, nini nifuatilie, eti kisa wao wamesema. Mimi ninafanya kile ninachokipenda na mimi ninaishi vile ninavyohitaji, vile ambavyo wao wanahitaji, vile ambavyo wao wanapenda. Mimi siwezi nikapoteza muda kwa sababu ya maisha ya design hiyo. Hivi ndivyo ambavyo kwa upande wa Alikiba amefunguka zaidi na kuweza kuelezea namna moja baada ya nyingine ni kwa nini hana mapenzi na watu ambao wana mapenzi ya uongo kwenye mitandao hii ya kijamii. E bwana, sema nami HBS Video ni kwa njia ya comment hapo chini juu ya kile ambacho Alikiba amekizungumza. Kwa upande wako wewe unakionaje? Kwa upande wako wewe unakichukuliaje? Then bila HAS BILLION nitahakikisha kwamba hakuna story ambayo inakupita town. Lakini kama ndo kwanza kabisa umepata airtime ya kutembelea, make sure umesubscribe na make sure pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara punde unapokuwa umesubscribe. Mi HBS Billion nitahakikisha kila story on the right time, right point inakufikia haraka iwezekanavyo. Nikutakia time njema, wakati mwema, tukutane hapo baadaye kwa ajili ya habari nyingine kwa undani zaidi hapa hapa ndani ya HBTV. I'm out.
Mbio, mbio, mbio. Yeah, baba. Mbio, mbio, mbio.
Ndio, ndio, ndio. I was still dating, wanaoeleweki kama ndo nimechokwa ama umetekwa, mimi nawaza na kufikiri, majibu sipati, na moyo unachosha akili kwa mapenzi ya kufasi kupenda pasipo thamani kwangu tabani sio sawa, ni bora unipe moyo wangu nifiche, mimi siwezani na wewe. Ndio.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.